Muhammad Abubakar Abu Mujahid kutoka East Africa Moonsighting. Leo tutaonesha mbinu sahali ya kuangalia mwezi, njia ya kutumia njia ya jua inshallah. Kwa mfano leo jua itazama saa 12:30 na mwezi itazama saa 1:30. Kwa hivyo inamaanisha mwezi itabakia juu kwa muda wa dakika 60. Tunakuja katika eneo ya site ambayo tumechagua kuwa eneo ambayo tunaweza kuona horizon kama unavyoona, hakuna kitu inapinga horizon, na tumekuja 60 minutes kabla ya jua kuzama kwa sababu tupate kuangalia jua saa 10:30 itakuwa iko height gani. Inafaa kuwa 15 degrees ambayo ni tukitumia kupima kwa njia ya vidole ni hino ni 15 degrees. Kwa hivyo tukija saa 11:30 jua itakuwa iko 15 degrees. Tunakisia na kuangalia, tunaweka alama jua ilipo kuwa mwezi saa 12:30 itakuwa katika height hiyo. Tukishaona jua ilipo, tunashuka chini, tunaangalia alama ambayo imeelekeana na njia ya jua kabisa, na tutasubiri, tutaifuata jua mpaka izame. Alama iliyoko chini yake ni kuna nyumba pale ambayo utaona. Kisha kwa siku ya leo mwezi itazama 5 degrees kando ya jua. Kwa hivyo azimuth ya jua ni 255 na azimuth ya mwezi ni 250. Kwa hivyo kupata njia ya mwezi digrii 3 ni tukinyosha mkono hivi, vidole vitatu ndio digrii 3, ndio digrii 5. Kwa hivyo alama ambayo tutapata pale ni ile building ndefu ambayo haitoziba mwezi wetu kwa sababu mwezi itakuwa kando yake kidogo. Hiyo ndio 5 degrees kutoka kwa njia ya jua kwenda kwa njia ya mwezi. Na baada ya tushapata njia ya mwezi, sasa ni kusubiri jua lizame na background ikuwe giza kidogo, kisha baadaye tunakuja na binoculars yetu. Alama yetu tushaweka ile building pale. Baada ya background ishakuwa giza kidogo, tunaanza kutumia ile alama yetu tuliyoweka ile building pale, tunapanda kiasi ya jua kama hiyo 15 degrees. Njia hii inatupatia usahali ya kuwa hauna haja ya kwenda zaidi ya urefu huu kuangalia, kwa sababu wakati unaangalia mwezi mwembamba unataka udeal na area fulani, sio unaenda juu, unaenda kulia, unaenda kushoto, zigzag, hujui unaenda wapi. Wewe una deal na ile alama ambayo umeweka ile building. Sisi tutakuwa tunapanda juu na binoculars mpaka tuone mwezi. Kwa hayo nafikiria njia na mbinu sahali kabisa. Jazakumullahu khair.